Mbona kuna CCTV footage kwa dormitory ya madem hapo hivyo Utumishi? Na nataka muunderstand hii swali yangu vipoa because imetusaidia sana hiyo CCTV kuangalia wale madem wenye wamekaa mkuchora. In fact, hao mimi naita criminals. Inafaa they should be treated as criminals because that's a treasonous offense. But I have a serious question. Mbona kuna CCTV footage kwa dormitory ya madem? Nani ana watch hizo footage? Who watches the footage? Are our girls safe in boarding schools? Kama kunaweza kuwa na CCTV footage, does it mean wako na privacy ya kufanya mambo yao? Itasumbua sana jo. We need to understand kama ni safe kukuwa na CCTV footages kwa dormitory ya madem, hata maboy. Nani ana watch hizo CCTV footage?
Hiyo CCTV ya Utumishi Primary inashtua. Like hawezi lala. Like what do you mean unatembea tu usiku saa ile watu wamelala kwa dorm? Ai, guy, mko na guards. I swear to God. I swear, isifike hapo. Ambia tu mwalimu umechoka, isifike hapo.
Za CCTV katika shule ya upili ya Utumishi huko Gilgil zinazochunguzwa na polisi na ambazo zimesababisha wanafunzi wanane wa shule hiyo kukamatwa kwa madai ya kuteketeza bweni la shule na kusababisha vifo vya wanafunzi wenzao 16. Picha hizo zinaonyesha wanafunzi watano wakitembea kwenye bweni hilo la Melin Waithera mwendo wa saa 6 na dakika 10 usiku. Wakati huu wenzao walikuwa wamelala wasijue kilichokuwa kikiendelea. Wanafunzi hao wanafika eneo linalotambulika kama Cube 11 na kusimama kwa muda mfupi huku wakishauriana. Mmoja wao anajaribu kuficha uso. Mkononi wamebeba champali zao. Dakika moja baadaye wanafunzi hao wananaswa kwenye video wakikimbia kuelekea upande wa kutoka nje ya bweni hilo, lakini kuna wanafunzi wawili ambao wanasalia nyuma wakiwa wamebeba kiberiti na mkoba mkononi. Wanafunzi hao wanawasha moto na kisha wanaondoka wakitembea bila wasiwasi wowote. Hatua chache kutoka hapo wanafika eneo lingine kwenye bweni hilo ambalo kulikuwa na matandiko na kuwasha moto tena. Baada ya kuhakikisha moto huo umeshika, washukiwa wanatembea na kutoka kwenye bweni hilo huku wakiwacha moto ukiendelea kusambaa huku wenzao wakiwa wamelala. Mwendo wa saa 6 na dakika 13, moto ulionekana kuendelea kusambaa kwa kasi. Kuna baadhi ya wanafunzi waliogutushwa kutoka kwa usingizi na wanaonekana wakikimbilia usalama wao. Katika chini ya muda wa dakika 5, moto ulikuwa umesambaa na kuwa mkubwa. Wanafunzi wanajaribu kujiokoa na kutoroka kutoka kwa bweni huku moto ukiendelea kusambaa na kuwafikia baadhi ya wanafunzi waliokuwa wamelala.
Guys, hebu angalia udem hapa. Ona udem hapa. Ameona moto ametulia, si ndio? Kidogo kidogo ona asha disappear.
Amevanish, hii ni AI.
Amedisappear.
Guys, welcome back to our YouTube channel. So, unfortunately or fortunately, the CCTV footage of the Utumishi girls that burned the school imeletwa manze, tumeona and hey, it's so unfortunate guys. It's yani kama kuna binadamu wako hivyo bana. Hey, how do you do that bana to your fellow? Unajua at one time all of us were once students, tulikuwa high school once. But of course, even me, I didn't like school. Most of the students don't love schools. We didn't I didn't love school, but I've never thought of even hurting my fellow classmate or schoolmates in that way bana. Hey, how do you do that bana? It's so unfortunate. You know, the other day I saw the parents going, walileta shida pale kwa DCI wakisema, oh, they want to see their children. But again, of course tunaonea wazazi huruma, but of course we also have to think about those parents that have lost their kids. Imagine that parent that had only one kid. Just imagine. Na unfortunately sahi hayuko. It's so sad bana. Kama unaweza fikiria kitu kama hiyo manze, you are not supposed even to be called a human being. You're not even to be supposed to be called a kid. You're supposed to be called a criminal. So hey, it's so unfortunate. So Kenyans manze, hii story imewabore sana. Wameboeka sana na hii story manze. They're saying like, kwani dem when humanity ilipotea wapi? So listen to some of their reaction, then we'll come back and talk more. Don't forget to subscribe and don't forget to support the channel.
My heart concerning this Utumishi Girls story, I wanted it to be a electrical glitch. I really deep in my heart kwa some technical difficulties caused the fire to start. I was not expecting to find out it was the same students decided to light up the fire with other students inside the dormitories. Hiyo ndio kitu sikuwa nataka kusikia. I didn't want to imagine that. It breaks my heart to find out there are some other people who are responsible for the death of other students. The reasons, I don't know. If they really hated the school, they could have gone slapped the principal. They would have been expelled. They would have been suspended something. Other students would still be studying, reading, do their things. Wale wako wamefukuzwa wameenda. But now they started a fire.
Jesus Christ, costing 16 lives and damaging more. Not only the school is damaged, the students are traumatized, the parents, oh my God, the parents, God, the parents, hey, the siblings of the students who are burnt. Yani, this whole thing, it may affect so many lives because of very bad decisions from very few individuals. I don't even know why they decided to do this. I do not understand why they would light something and throw it inside the dome with other students sleeping. While other students are sleeping, them they decided to come up with this plan and decided to light up something and throw it inside the dome with other students sleeping. Bro, it was not like it was an empty dome with other students sleeping. Hey, this was malicious, man. This was premeditated murder. And it breaks my heart. It breaks my heart kabisa. Aki, nilikuwa tunaomba ikuwe ni stima. At least tunaweza ekelea stima. Sikuwa nataka ikuwe ni students wameua students wenzao.
After kuona hiyo CCTV footage ya Utumishi Girls, manze parents, can we normalize taking our kids to day schools? Si lazima mtoi akuwe eti boarding school ndiye apite mtihani ama akuwe successful in life, kwa sababu watu huku nje ni wanyama and they don't care. Kwa sababu kwa hiyo footage unaona tu vizuri wasichana wamefuatana, wanaenda wanawasha mattress moto na wanatoroka, wanaacha wenzao wakiwa wamelala hapo, hawataki kujua kama watakufa ama watajiokoa. Alafu siku hizi high school it's low-key a prison. Prison yenye iko na innocent people na guilty people. Na unapata mostly the innocent ndio wanasuffer zaidi. That is why we had 16 deaths. Hey jamani, hey, lakini sasa mbona watu wawashe moto wengine wakiwa wamelala?
I've watched the footage of Utumishi Girls, where girls are literally putting the dorm on fire, literally blocking the exit for the other students. And I'm here thinking, what happened to humanity? What happened to us? What kind of children are we raising? 7 students premeditated, plan the murder of other girls. I'm a parent. I'm thinking off the hook. What could have gone wrong? Are we raising children that are unregulated emotionally? Children that can't handle their emotions? Children that get what they want at whatever cost? Are we raising entitled children? Children that do not know no as an answer? My goodness, the pain those 7 students have caused on the parents of the dead girls. I'm not trying to shift blame. I'm just thinking, did the parents go wrong? The parents of these particular girls? Is there something they did wrong when raising these kids? Is it us as a society that has failed? I completely do not understand.
Watu wana complain ati oh, CCTV ilikuwa inafanya nini kwa room ya wasichana shuleni, kwa dorm ya wasichana shuleni, sijui kwa corridor. Hizo CCTV ndio imewaonyesha watoto wenu ni wabaya. Mmezoea sana kulaumu walimu. Kama sio CCTV, sasa mngekuwa mnalaumu walimu na principal. Mmeshindwa kulea watoto, watoto wenu hawana adabu. Walimu wakijaribu kuwarekebisha, mko na mdomo kama redio. Sasa hiyo ni shauri yenu bana. Walimu nilishasema jana, saa hii usishughulike na mtoto wa mtu. Wewe fundisha, mwenye atashika shike, mwenye ataka kushika shauri yake na wazazi wake. Mwenye atafungwa afungwe. Na mwenye atakuja huku nje raia wampate kona mbaya akifanya upuzi, wamfanyie ile kitu shauri yake na wazazi wake. Sasa kuna kubembelezana na mtoto wa mtu. Kwa sababu saa ile mtoto anarekebishwa mdomo, kotini, sijui nini, hiyo children rights, upuzi. Sasa simeona kama si hiyo CCTV, mngelaumu walimu sana. Mmezoea kuwekelea walimu kila kitu. Watoto wenu ni wabaya. Sasa simeona na macho yenu. Bas. Mwenye atafungwa afungwe, mwenye ataleta upuzi huku nje, raia wananga kuongea. Raia ni action. Ikue vile itakuwa. Kwa sababu hiyo ndio environment mlitaka watu waishi, si ndio? Mtoto akiguswa tarumbeta, kelele, police station, kotini, mwalimu anafungwa.
Sasa muyaone na macho yenu as parents.
Jua long time ago ilikuwa generation yenye everyone was a parent to any kid. Like ungepatikana tu umefanya makosa at any place, mtu yote tu amekupata angekutandika tu hapo na hapo na kudiscipline. That was long time. Then ikakuja ikakuwa ni walimu ndio wana discipline watu. So ukifanya makosa mwalimu anakudiscipline. Then sasa kuna hii generation yenye walimu hawezi kuguza, society haiwezi kuguza, hata parent wako pia anakuogopa. Like yani sahi mwalimu akiguza tu mwanafunzi unapigwa sua hapo, unapelekewa barua hapo, mbona umeguza mwanafunzi? Na hii ndio generation yenye inaenda tu ikiwa mbaya. I think kiboko si ati kiboko si mzuri but pia si mbaya. I feel like inafaa irudishwe kidogo manze, kwa sababu vitu kama hizi kama zina happen kwa society, eh? It's so unfortunate bana. It is so sad. Sahi manze, more than 16 kids have lost their life. Kuna wenye wako hospitali. I saw the way Sonko was going to visit those kids manze. They are in pain. They are traumatized. Their parents can never even think of taking their students back to boarding school. The kids are even traumatized to school. Maybe hata watoto walikuwa wachopi na watapata hizo magrades zenye wanafaa kupata. It's so unfortunate by the way, guys. Otherwise, tell me your opinion down there in the comment section. Don't forget to subscribe, don't forget to like, don't forget to share, don't forget to support the channel through the till number. See you in the next video. Goodbye.